VibrationTV, burudani masikioni pako.
Naam, karibu sana VibrationTV na ripota wako Entertainment, niite Blue Boy, na leo kwa best interview nimekusogezea moja kati ya dogo fulani hivi ambaye anaimba mziki wa gospel hapa nyumbani kwetu. Nikaona sio mbaya leo tuweze kupiga naye story kwenye VibrationTV ili wewe mfuatiliaji wa mziki hapa nyumbani kwetu uweze kumsikia na uweze kusikia kipaji chake, huenda ukawa na chochote kile cha kumsaidia. Anaitwa Lion B, ni moja kati ya dogo, japokuwa hujawahi kumsikia popote pale, lakini ni moja kati ya dogo ambaye ana kipaji kabisa cha kuimba, na nikaona sio mbaya leo niweze kupiga naye story kwenye TV yetu pendwa ya VibrationTV, aweze kutuambia mambo matatu yale ambayo kunayo kwa ajili yako. Subscribe, like, comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Behind camera niko na director Dusi, mimi niite Blue Boy. Dogo na kwaje?
Fresh.
Kama kama. Uko poa? Familia nyumbani nasema. Labda kwa sababu ndo mara ya kwanza leo unaonekana kwenye skrini zetu za VibrationTV, watu watakuwa wanajiuliza sana kwa sababu mimi nimekutambulisha kwa jina la Lion B, ila huenda ukawa na jina lingine la kuambia watu. Huenda ukawa unaweza ukalisema kwamba tofauti na Lion B mimi naitwa jina fulani kama hilo.
Hamna, hilo hilo ni Lion B. Naitwa kwa jina la Lion B.
Na jina la Lion B ni jina la kiusanii ama ni jina ambalo ulipewa mpaka na wazazi?
Ah, ni hilo hilo kwa sababu ndani ya hiyo Lion B ndio kuna jina.
Labda unaweza ukalisema ili watazamaji wetu wapate kusikia kwamba jamaa jina ambalo alipewa na wazazi anaitwa fulani.
Ndio hilo hilo. Sio lazima sana sio lazima sana niseme.
Yeah. Iko humu ndani. Okay, mpaka sasa hivi una umri gani? Una miaka 13. Kwenye familia yenu ni mtoto wangapi?
Wa 10.
Ni mtoto wa 10 kwenye familia yenu. Okay, labda tusiponde muda twende kwenye mada husika zaidi. Ndugu, tunakuona wewe ni mwimbaji. Ni mmoja kati ya dogo ambao unafanya muziki mzuri hapa nyumbani kwetu. Ni muziki ambao tuseme kwamba una hata kama mtu alikuwa hapendi kusikia muziki, akisikia tu kavesi kako huko mtaani, kwa maana hujawahi kusikika YouTube, akisikia tu kavesi kako huko mtaani lazima atapenda kusikia zaidi kuhusu muziki huu. Labda unaweza ukatuambia kwamba safari yako ya muziki ilianzia wapi?
Yangu kuanzia kama safari ya muziki wangu ilianzia wapi?
Yaani naweza nikakwambia kwa mfano kama mimi hivi, safari yangu ya utangazaji nilikuwa nakiota kila siku kwamba mimi nitakuja kuwa siku moja mtangazaji. Basi na mimi kupima nikaona kweli naweza. Labda kwako unaweza ukatuambia kwamba ilikuwa hivi mpaka nikawa msanii wa kuimba.
Nilipima mimi mara basi yangu akasema kuwa unajua kuimba kwa maana ndiye alikuwa mwimbaji. Mimi nikapima akasema kwamba mbona kama unajua, nikaendelea kufanya mazoezi kuja kuangalia kwa ninacho kipaji ambacho. Kwanza hivyo mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Na kwa kumbukumbu zako ilikuwa kama ni wakati gani ama ilikuwa ni mwaka gani kipindi hicho?
Yaani kidogo siwezi kumbuka.
Huwezi kukumbuka. Okay, mpaka sasa hivi ni kazi ngapi ambazo ushawahi kuzifanya? Lakini najua mpaka sasa hivi wewe una kazi yote. Ila ni kazi ngapi ambazo umeshazifanya zipo store tuseme?
Nyimbo 5.
Yeah.
Nilishafanya nyimbo 5 na sasa hivi zipo store. Bado sijazitoa kabisa.
Ni nyimbo 5 ambazo umezifanya zipo store lakini haujazitoa. Na changamoto kubwa ambayo inasababisha mpaka hizo nyimbo 5 zako ushindwe kuzitoa inakuwa ni nini hasa?
Bado sijawa na account, lakini kwa sasa hivi nitakuwa na account. Lakini bado sijapata account, ndio maana bado sijazipost.
Ukisema kwamba mpaka sasa hivi hujapata account ndio maana haujazipost, unataka kutumaanishia kwamba kwenye swala la management sasa hivi tayari management iko
Nisema hivyo kwa maana nimeshapata management. Ndio bado tungali kwenye harakati sasa.
fiti. Labda kabla hatujaongea mengi na tujaenda mbali zaidi, ningependa basi unipigie kivesi moja cha kazi yako yoyote ile ambayo wewe unahisi kabisa hii naweza nikaipiga na watu wakisikia wataona kabisa muziki mzuri uko hapa.
Zamani niliona giza machoni, ila Mungu kanisaidia. Walienda kwa waganga ili mimi niangamie.
Ndio verse yako hiyo ya moja kati ya kazi yako. Na hiyo kazi yako inaitwaje tuseme hivyo?
Ni remix ya Olodumare.
Yeah.
Ya, nimepiga remix.
Okay. Na tuseme modo wako ni nani?
Hususan ambao unamfuatilia ambaye kupitia yeye unahisi unaweza ukafika pale ambapo unategemea wewe kufika?
Joel
Joel Lwaga. Kwa nini Joel Lwaga?
anapenda nyimbo zake, anapenda anavyohudumia watu, pia natamani kuwa kama yeye.
Labda kwenye safari yako ya kimuziki ni changamoto gani kubwa ambayo ishawahi kutokea mpaka ikafikia stage ukasema kwamba mimi masuala ya muziki nayo?
Changamoto kweli zipo, lakini mimi sijapata na changamoto. Lakini naamini mbeleni hapo utapata changamoto. Bwana anajua tu hapo mbeleni Mungu atanipima.
Unaamini hapo mbeleni Mungu atakupima imani yako. Tukija kwenye swala la wazazi, inakuwa ni ngumu sana kumuona kijana ajiingize kwenye masuala ya muziki. Labda kwa familia yako, kipindi unaanza muziki walikusupport wakakwambia kwamba fanya muziki, au kuna ile wakaona kama dogo ndo ameanza kujiharibisha ama ameanza kuharibika? Kwa kweli kwa
Wazazi wenyewe wamenisupport, nasema niendelee na muziki kwa maana wenyewe kwanza ni Wakristo. Sasa hawezi kunikataza mimi niendelee na muziki.
yes.
Na wakati wenyewe kwanza, yani wanajua kabisa namwimbia Mungu.
Yeah.
Ningekuwa naimba bongo labda hapo ndo wangekataa, lakini namwimbia Mungu.
Hey, labda hapo umetuambia kwamba kuna brother yako fulani. Nikirudi kwa nyuma hapo umesema kwamba kuna brother yako fulani ambaye yeye ndo alikwambia kwamba dogo imba, mbona unajua? Mbona unajua sana? Je, huyo brother yako aliyekuambia kwamba imba, mbona unajua sana? Kwa mara ya kwanza kabisa anakuambia kwamba imba, mbona unajua sana? Wewe uliona kama anakutania ama uliona kama ni kitu ambacho kiko serious?
Niliona ananitania kwa maana nilikuwa naona siimbi chochote, lakini watu wenyewe ndio wakasema mbona kama unajua.
Yeah.
Lakini mimi sikukubaliana na jambo. Lakini nilivyozidi kuimba imba watu wote wakasema, yani kila mtu akinisikia anasema mbona dogo kama unajua. Mimi ndio nikaanza kuamini pole pole mpaka hapa.
Yeah. Najua kwenye safari ya mziki waga kuna wale watu waga wanajitokeza wanasema kwamba tutakusupport. Eh? Wanajitokeza wengi wanasema kwamba tutakusupport kwenye kazi yako, ila zinatokea sintofahamu, wanashindwa kufanya kile ambacho nyinyi wewe kwako ulikuwa unakitegemea. Labda kwako ishatokea hivyo, watu wakaja kwa lengo la kukusupport, lakini katikati ya mambo wakaja kukugeuka.
Kwa watu mimi sija
Unajua kukutana na changamoto kama hiyo. Hapo nikirudi kwa nyuma kidogo, hapo umesema kwamba sasa hivi una kama kazi tano ambazo zipo store lakini hazijapostiwa. Je, zote zimeshaenda studio au unaweza kutuambia kwamba kuna zile zingine ambazo baadhi zimeenda studio lakini kuna zingine ambazo bado umetunga ziko ndani?
tano nishaziingiza studio, lakini kuna zingine bado sijaziingiza studio.
Yeah.
Ya, kuna store ambayo haijaingizwa na kuna store ambayo ishakatwa. Ni muda wote ambao naweza kuingiza mitandaoni.
Yeah. Na hizo ambazo hazijaingia studio ziko kwenye namba kama ngapi?
Hii kidogo, maana kuna zingine sijamaliza kutunga na nazidi kutunga.
Okay.
Ya.
Labda unaweza ukanipigia kivesi cha moja kati ya kazi ambayo haijaenda studio ambayo umeitengeneza bado ipo store kwa ndani lakini hujaipeleka studio.
Aliyatisiwa tangu zama za zamani, sasa nimekuwa, nimetambua, umenichagua.
Yeah. Hiyo inaitwaje na?
Hapo nimetunga lakini bado sijaweka tena. Yaani bado ndio ningali kwenye hapo niliposema mwenyewe nyimbo bado natunga.
Yeah.
Sijapata tena lakini natunga. Yaani najua kesho kesho hapo nitapata tena.
Yeah. Kuna kitu cha kukwambia watu ambao wanatutazama sasa hivi
Support yao, wanisupport maana bila wao siwezi.
kwa kusapoti kwenye engo gani? Kwa maana kusapotiwa kuna kwingi. Kuna ambaye anaweza kukusapoti akasema kwamba dogo, mimi nitakuwa nakununulia tu mavazi. Na mwingine anaweza kusema kwamba mimi nitakuwa nakusapoti kila uendapo studio. Wewe ni support gani kubwa ambayo unaitaka kwa watu?
Wanisupport kunifuatilia na kushare na comment na kulike.
Na akaunti zako ambazo umesema kwamba hivi soon utakuwa na akaunti zote zitakuwa zinaenda kwa jina gani hususan?
Lion B.
Lion B, tutakutafuta yani kote, tuseme YouTube utakuwepo, Instagram, TikTok, Facebook, kote utakuwepo.
Yeah. Yaani digital platform zote.
Okay, na nikifuatilia hapo nyuma nyuma umesema kwamba moja kati ya mtu ambaye unamfuatilia sana umesema kwamba ni Joel Lwaga, na ndo mtu ambaye kabisa ukisikia kuimba kwake unaona kabisa kupitia yeye huenda ukafikia malengo yako wewe. Kwa nini yeye zaidi?
Nakwambia hapo mbeleni. Mimi napenda anapoimba na huduma yake anavyo.
Yeah.
Huduma gani hususan? Kwa maana huduma zipo nyingi. Huenda mwingine akakwambia kwamba mimi napendaga anavyofanyaga video yake. Mwingine akakwambia huenda mimi napendaga anavyoimbaga. Wewe kwako ni huduma gani hususan ambayo unaipendaga?
Napenda uimbaji wake na napenda video zake pia, kwa maana siwezi kuchukia video za mwenzangu. Mimi naye mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda kuimba yake pia, napenda video yake, yaani napenda kila kitu chake. Na ni role model wangu.
Kwa hapa nyumbani kwetu ni msanii gani hususan ambaye unaona naye kupitia yeye huenda ukafikia pale ambapo unawishi?
Yaani, lakini kuna wasanii wengi, lakini watu wanajua kuimba, siwezi kusema eti hawajui kuimba. Kuna wengi ambao wanajua kuimba, wanaweza kuwafuatilia. Sasa sijakuwa na ule muda kwa sababu naweza kufuatilia watu hapa kambini, lakini kuna wasanii wakubwa wanajua kuimba na wanahudumu.
Yeah. Mtu akifuatilia sauti yako kwa uimbaji wako ni moja kati ya ungekuwa unaimba kwa upande wa Bongo Flava, ungekuwa ni moja kati ya msanii ambaye ungekuwa unafuatiliwa sana na watu wengi wangekuwa wanakufuatilia na ungekuwa unafanya vizuri zaidi, lakini ukachagua kufanya mziki wa gospel. Unaweza ukatuambia ni kipi ambacho kilikushawishi zaidi mpaka ukaamua kufanya mziki wa gospel?
Ni wito, kwa sababu kila mtu ana wito wake.
Yes.
Wito kwa kuburudisha, kuna ambao wanaburudisha, lakini mimi
Wewe haujaitwa kuburudisha, bali wewe unaelimisha. Lakini huenda kukawa kuna mtu basi ashaye kukufuata akakwambia kwamba mimi nataka uache gospel na uje kufanya mziki wa Bongo Flava, labda kwa kusha kutokea
wapo kule tulikuwa tunafanya mazoezi, akasema mbona dogo kiimba bongo, mbona haitafanya hata mwezi utakuwa umesha. Hapana, ni wito.
wito. Dogo, nimependa sana kwa kusema kwamba wewe hauko hapa kuburudisha, bali wewe uko hapa kwa ajili ya kuelimisha. Na mtu akiangalia umri wako ni ngumu sana kwa mtu kama wewe kufanya kitu kama hicho. Labda kwa kumalizia malizia, unaweza ukatuambia kwamba tutegemee kwa muda gani akaunti zako zitakuwa tayari zipo hewani na ngoma zako zitakuwa zipo hewani kwa ajili ya watu kufuatilia?
Sasa kwani zangu akaunti kama zitakuwa zishatengenezwa,
Yes. Yeah.
naweza kupata mwezi wa 10 ama mwezi hivi.
Yeah. Na kazi zako zitakuwa zinapostiwa. Okay, dogo, mimi namaliza, mimi nimemaliza ya kwangu, lakini nataka tufunge na kakionjo kingine, lakini haka kidogo kawe karefu kidogo, kwa sababu naona kama vionjo ambavyo unanipigia vinakuwa ni vifupi. Yaani kawe karefu kidogo, kangoma yako moja ambayo pia hujaipeleka studio. Unipigie.
Walisema sitopona, eti nuru sitoiona, ila Bwana ukaniokoa. Walisema nitakufa, ila Bwana ukanilinda, tena ukawashinda, tena kawashi.
Hizo kazi wewe unaziandika peke yako?
Naandika peke yangu, baba zangu ananisaidia.
Kazi zako na kusaisha kwa upande, kwa mfano umekosea kama Kiswahili hivi, ama kuna upande umeandika vibaya na kusaisha.
Vyote
Lakini hakuna kazi yoyote ambayo ashawahi kukuandikia yeye mwanzo mwisho. Yaani kazi zote unaandika peke yako.
naandika peke yangu. Kuna muda mwingine nahitaji ushirikiano, anisaidie maneno kama hivyo anavyonisaidia.
Ya, kwenye safari yako ya kimuziki ni mtu gani ambaye huwezi ukamsahau milele tuseme?
Kama yani mtu ambaye amenisaidia
Ya, amekusaidia pakubwa, huwezi ukamsahau kwenye safari yako ya muziki.
kama M mwigizaji comedian, sababu yeye ndo alinileta kwenye WL mpaka hivi, sababu kanisogeza, yani kanisogeza sehemu fulani, kanitoa sehemu fulani kanipeleka.
Ya. Sema kwamba M kakusogeza, kakutoa sehemu fulani, kakupeleka sehemu fulani. Sisi tutakuwa umetuacha na maswali mengi. Kwa maana sisi kwanza hatujui M, na isitoshi utakuwa yaani unabidi utupe ka story kidogo, ilikuwaje mpaka umtaje yeye?
Kwanza ndo yani aliniona na kipaji changu, bado sijapata hata management bado. Mbona dogo na kipaji hapo kwa hivyo, yani basi alikuwa anapambana na comedian wake, kwa sababu yani tu pale rafiki ya baba zangu akaanza kunishikashika mpaka alipokuja kunitupilia kwenye watu fulani hivi, akataka nitupilia pale dogo ni support hivi na hivi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ndo alinitoa sehemu na kunifikisha sehemu, yani alinitoa sehemu na akanifikisha pale, na wale watu ndio wakaanza kunipromote mpaka leo. Ni mtu ambaye siwezi kumsahau, amenifanyia wema.
Yeah. Yes. Neno moja kwa management yako. Neno moja kwa management yako.
Na Management yangu, niseme tu Mungu kwanza, niseme tu Mungu ambariki kwa maana akanifikisha hapa, niseme sana azidi kumbariki na yeah.
Bwana, mimi nimemaliza na nakutabiria makubwa, utakuja kuwa msanii mkubwa zaidi na utafanya vizuri, sio kwa hapa nyumbani kwetu tu, hapa na nje na nje zaidi. Bwana, niite Blue Boy, nilikuwa mwanzo wa kipindi na dogo ambaye anaitwa Lion B. Ni moja kati ya dogo ambaye anafanya muziki wa gospel hapa nyumbani kwetu. Ni moja kati ya dogo ambaye japokuwa amesema kwamba hajawahi kuposti ngoma yoyote YouTube, lakini akasema kwamba kwenye mwezi huu wa 10 ambao tunaenda hapa, kazi zake zitakuwa out, kwa sababu anasubiri tu mambo ya account yawe vizuri, kazi zake zitakuwa zinaachiwa kule. Mimi niite Blue Boy na behind camera niko na director Dozi, na hii hapa ni Vibration.
VibrationTV, burudani masikioni pako.